Hapana babe, si hivyo. Ah, surely. Aje. Atusikize kwanza, hebu sikiza hapa hivi. Hizo mafone call ulipata hapo zina best yangu fulani hapo hivi. Alikuwa ameniomba simu ameka ah, hapa usikize kwanza, sikiza. Ni nini surely? Sasa tumeanza kukatiana hizo story. So aje kwanza niji explain. Let me give me a chance niji explain kwanza and then uta make your own decision. Eh, sasa ilikuwa hivi. Kuna best yangu alikuwa amekuja. Au best yangu sasa alikuwa amekuja huwa anatumianga simu yangu kumbe phone call kuongea na mtu wake. That's why ulipata hiyo phone call amesave jina babe. Ah, si mimi nilimake. Sasa ni yeye kama niomba simu yeye ndiye akamake phone call. That's why ukapata hiyo the word babe.
Kumanina.
Eh, sasa kama ameweka phone call hadi naweza kutafutia huyo jamaa alafu kuja uongee naye ndio ujue ni ukweli ama uongo anasema. Ah, sasa una react hivyo haraka. Hapana, hapana, hebu kuwa serious wewe. Sasa sijamaliza kujiexplain, ushaanza za aje. Sasa kushare simu na best yangu iko na issue. Sasa sikiza yake iliharibika, yake iliharibika. Eh, sasa unajua ni mtu anatumianga iPhone. Unajua usijua iPhone kwa kutengeneza simu ni expensive. Sasa ndio ako na mpango wa kununua ingine. Sasa in the meantime alikuwa anatumia simu yangu. Nikifika hadi ilikuwa sim card yake. Sasa but hii umepata kwa phone call hiyo ni hizo mafone. Hizo ni hiyo call. Hapana. Ah, si hivyo. Ah, hebu kwa serious, hebu kwa serious. Surely. Ah, si hivyo. Ah, ni nini? Hello, unanisikiza vizuri kweli? Ah, ah. Eh, hapana, si usikize. Sasa tunaachana juu ya hiyo story. Ah, hebu kwa serious, usha proof huja proof kwanza hadi. Hello. Kwani shakata. Uko serious kweli? Hebu nirudie kwa call. Hello.
How pretty is your neighbor, juu wangu Johnny Peng jana saba ilinibamba venye bana liben nilizubalia denda kizubizubi gang nilicheck nikacheck.
Hello. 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 Sure.
Kwisha wewe. Kwisha mimi. Kwisha kabisa.
Hey,
Potelea wote. Kufa mbari ya manji. Kufa mbari. Punda milia.
hadi amekata huyo.
Rada ni gani? Kunasikia malalamishi ni
Sasa kuna dem hapa bana. Sijui shida yake iko wapi.
eh,
Imagine kuna mori yangu huwa anatumianga simu yangu alikuwa na iPhone.
eh,
So jana alikuwa na iPhone 15.
mhm,
Sasa simu ikaharibika. Sasa inabidi amechukua ametumanisha ile Nairobi watengeneze. Sasa in the meantime tumekuwa tukishare na hii simu yangu.
eh,
Kama ndio sasa amekuwa akicall demu wake kutumia simu yangu.
mhm.
Amesave babe jina yao demu wake hapa hivi. Sasa huyo demu wangu jana tumekuwa naye ameshika simu yangu aka access contact. Kupata maandika amepata ameandika babe ku confirm namba si yake. Mimi nameenda kwa jam Justin, najaribu ku explain nikiambia hapana, hiyo jina babe si yangu, si mimi ndio nimekuwa mtu mwingine, ni ya best yangu, but amekataa bana, najaribu kujitetea hakuna.
Ay, mambo na kubembeleza madenge bana. Hebu dai mwenyewe anakaa.
Ndio huyu ona wenako. Ah,
Lakini mabontao bana. Mambo na kubembeleza na wasichana.
sasa sijui hadi bana, najaribu kujitetea hataki kusikiza.
Ai, unaanza aje kubembeleza na wasichana?
Imagine nilikuwa nimeaminia kabisa yangu yote.
Ai bana, mimi naye.
Ah,
Ai, mimi hakuna siku ndai danganya mtoto wangu ati oh you are my everything. Ati oh sijui nini nini ikatokea. Ai, hiyo nayo zi bana. Mimi nayo siwezi jaribu. Kwanza watoto mabontao.
mimi kwa maami. Eh,
Ai, achana nao.
sasa nifanyaje bana? Juu mimi kwa naamini huyu dem kabisa peke yake hadi.
Achana na huyu, wewe tulia tu mwenyewe atajileta.
Kuishwa kweli. Juu the way tumecommunicate.
Huyu achana na watoto watoto wa mabontao mti yangu.
Ai, siku zuri. Baba, sasa nifanyaje? Sasa ni kudeal na nani sasa shule?
Na wewe hata nilikwambianga achana na watoto wa university. Jaribu hao wa CBC.
Eh, CBC sure, sindashikwa na serikali bana.
Jaribu wa CBC.
Eh, serikali iko na mkono mrefu.
Uone watoto wanaangusha mapenzi moto moto bana. Jaribu watoto wa CBC, jaribu watoto wa CBC.
Sasa acha nitajaribu bana.
Mm.
Juu hapa hivi.
Hata ukipata wa class 3 si mbaya.
Sasa bana najaribu bana, juu huku si kuzuri. Sawa. Sawa.
How are you? How are you?
God have mercy.